Ukitaka kuingia kwenye uchawa ingia, lakini ujue hela za kuzalilika. Ukubali kwamba utapata fedha za kuzalilika. Uzalilikaji ni mkubwa, utakutana na mambo mengi, watu watakudharau, watu hawatakupa respect ambao ulikuwa unastahili. Na hii shughuli ya uchawa usitegemee kama ni mambo ya kukurupuka tu, lazima na huyo mtu mwenyewe unayemwongelea awe anaweza kukupa backup pale ambapo unanasa. That is.
Hoja hapa, hoja hapa. Hoja hapa. Hamna mtu eh? Haya, poa. Kasco Boy, bali baada ya kusikia fununu nyingi nyingi eti Rizikani anatembea na mke wa Follow. Nimeamua kuja kwao. Kwao na Rizikani ndo hapa nimekanyaga mimi Kasco Boy chao. Nasikia? Sitaki mtu wa kumtania mke wa Follow. Follow ndo bosi wangu. Nasikia? Na sitaki sikia mtu mwingine anavamia mke wa bali kama nitamkuta itakuwa bahati nzuri sana. Kama nitamkuta. Hodi hodi hapa.
Karibu.
Ya baba so afadhali nimemkuta Rizikani. Baba, toka nje kidogo. Sitaki kuingia. Ah, vipi?
Fresh.
Nakwaje mamba?
Safi safi.
Eh bana.
Eh.
Kasco Boy ameingia hapa.
Haina noma. Tupo.
No, eh bana.
Eh.
Nimekuja hapa mimi kama chawa nimepata taarifa. Nasikia? Baada ya kusikia fununu fununu sijui media nyingi zimesema eti eh bana unatoka na mke wa Follow. Nasikia? Ale mke Ami Queen na ndio bosi wangu mimi Follow. Sikia? Kama mimi ni Kasco Boy kwa sababu ya Follow. Kwa nini unatembea na mke wa bosi? Nasikia bana. Ni kama Baba Levo unamnyang'anyia Diamond mke wake. Asemaje? Mimi nisifanyaje? Baba. Nimekupiga magoti hapa. Na kuonya baba, achana na mke wa Follow. Kwa nakwambia nipo serious, achana na mke wa Follow.
Woo!
Baba.
Eh.
Na kama ni kweli nakuonya achana na mke wa Follow. Nakwambia believe or not, nakwambia kweli. Achana na mke wa Follow. Nimekuomba nipe miguu yako. Nakuomba baba, achana na mke wa Follow. Kwani nakwambia isicheki. Achana na mke wa Follow.
Wewe shemeji yangu tayari.
Nani?
Wewe shemeji yangu tayari.
Mimi shemeji yako kwa nani?
Eh. Kwa hiyo unamwongelea wewe.
Ami Queen. Mama yangu. Ai! Baba. Tuwe serious. Tuwe serious. Kwa unachokiongea mimi kama chawa, unasema sasa hivi unamdhibiti Ami Queen.
Fresh kwani bei gani? Wewe uamini au?
Au unataka au tuambiane kwanza ukweli, unajua Follow ni star. Hadi unatafuta kiki kwa Follow nini? Utreni labda. Sema ukweli.
Kiki gani sasa? Kiki gani?
Eh?
Kiki gani? Kawaida mbona? Mbona cha wewe unaona cha ajabu nini?
Ah, mimi nakwambia
Wewe niambia unachokiona cha ajabu wewe kitu gani?
gharama ya Ami Queen anayotumiwa na Follow, unasikia amgharamie.
Eh. Eh.
Ufikiri shilingi ngapi wewe?
Mm. Sasa ni bei gani?
Acha.
Hebu niambie ni shilingi ngapi na unavyoniona mimi wewe na nishindo. Ah, sina ongea bei gani?
Acha nikwambie.
Eh.
Hii nguo naivaa hii.
Eh.
Unasikia hii nguo naivaa hii. Unasikia?
Eh, hii hapa.
Ni nani tuseme ni mswara wa nani wa Follow. Akakupanguza tu joto hapa. Eh? Kwani unajipoteza? Acha kutafuta kiki kwa Follow. Yule ni star.
Sikiliza.
Yeah.
Mimi sitafuti kiki kwa follow.
Ila
Ila ukweli ni kwamba yule pale shemeji yako ishi nayo hiyo. Ukitaka uamini, ukitaka usiamini.
Rizikani.
Ah, mimi nakwambia kweli.
Nimekupigia magoti baba, acha na mke wa Follow.
Mimi sipo na mke wako.
Kama ni dawa zako, ni nani ndumba zako ninazo, acha na mke wa Follow. Yule ni mke wa mtu tayari. Yule ni mke wa mtu, tafadhali sana kwamba mimi kama chawa nimekuonya, achana.
Nataka nikuulize swali. Nataka nikuulize swali.
Niulize.
Una ushahidi gani ni mke wake? Nipe kigezo kwamba ni mke wake.
Wameishi naye miezi 6 cha kwanza.
Kuishi.
Ya.
Kuishi.
Ya.
Haya, kingine?
Isitoshe ana ujauzito wa Follow, unajua hivyo?
Wewe una uhakika gani ule ujauzito ni wa Follow? Una uhakika gani?
Ni wa nani?
Ah, una uhakika gani? Na mimi nakuuliza una uhakika gani kwamba ni wa Follow?
Ni wa nani? Baba naona alafu umeyakanyaga.
Sio kuyakanyaga, mimi nakuuliza wewe umejuaje?
Umeyakanyaga.
Umejuaje?
Eh?
Eh, nikikwambia ni ya kwangu.
Ushahidi unasemaje?
Nikikwambia ile mimba ni ya kwangu unaaminije? Ah, sina kuambia, acha kuamini, yale ni maneno tu.
Baba.
Mtu mwingine anaweza kaja akakwambia akaongea na ukaamini.
Kwa nataka kuniaminisha kama mke wa Follow sasa hivi wewe ndio mume wake.
Acha kuamini. Ah, sio kwamba mimi ndo mume wake, lakini acha kukariri.
Ile.
Mimi ni shemeji yako, yule pale shemeji yako. Utajua ushike wapi.
Eh bana, mimi ndio chawa Kasco Boy, nimekuja kumuonya. Na ukiona mwingine fake, nimekuja kwa Rizikani. Huyu jamaa sasa hivi anatrend anatoka na mke wa, ndio maana nimekuja, nimetoka kwangu mzima mzima na ndevu zangu mimi. Nasikia nimekuja kuja kumtembelea, nimegonga mlango kuna mtu. Bahati mbaya mlango ulikuwa wazi kaingia. Nikamkuta jamaa ipo kwenye kipesi kipesi. Sijui kama sijui anatafuta nini ndani ya nyumba bana. Njaa hizi zinamsumbua. Kama unatafuta kiki kwa Follow, sema Follow kupatia hela. Eh? Unataka kukupa hela. Follow sio maskini kama bosi wako huyo.
Mimi sikiliza. Sikiliza.
Eh?
Mimi siwezi nikatafuta kiki kwa follow. Ila zile message ambazo zilivuja, zile voice note, zile za zamani sana. Kuna sasa hivi zipo ambazo huwezi kuzipata wewe.
Lakini sasa hivi
Kwa hiyo uamini tu kwamba yule pale shemeji yako.
eh bana, lakini ndio nakwambia hivi, ukiwa handsome Unakuwa kila jamaa anajivunia ipo ensa, mwenyewe ananyang'anya wake za watu. Sasa hivi mke wa bosi wangu hataka kunyang'anywa. Sina hakika, lakini jamaa ameniambia ukweli. Eti sasa hivi hata kashamnyang'anya mke wa Folo. Mimi kama chawa nifanyeje? Eh?
Ah, ni kawaida, ni kawaida.
Ni staki.
Si mke wake, mke wake kwa lipi?
Sasa nitastaki bila sio kwa wangu jamani.
Sikia, Casco, yule pale ni mke wake kwa lipi? Maana yupo kwao.
Yeah.
Sawa? Amekaa naye miaka mingapi?
Pale. Pale mikanayo kama miezi mitano. Si mke wake?
Miezi 5.
Yeah.
Haya, kabla ya kumuoa alikaa kwenye mahusiano miaka mingapi?
Kiko. Yeah. Alikuwa sita mwaka mzima hivi.
Ah, kwa nini hiyo mimba isionekane? Kuna mimba inakaa miaka 5 isionekane?
Kwa wanataka kuniambia kama mimba ni yako eh?
Ije ionekane leo? Mimi siko huko.
Wana follow, nimepigwa kitu kizito kichwani. Mimi cha nimeishiwa. Kama walipatia ruhusa, kama nimstaki jamaa afungwe basi. Kama mtu wa mtu ni sumu na ghetto jameko na maziwa usijui.
Yule sio mke wake. Mke wako unaishi naye ndani. Hana mtoto, akumwekea pesa na mwanamke yuko kwao. Unamhitaji mke wako?
Mimi
Kwa nini? Haya, si umemfuatilia follow si bosi wako? Kuna interview alipitisha juzi, ipo kwa Alexander, aliongea kwamba ana miezi 2 hajui mke wake yuko wapi wala anaishi wapi.
ya bosi wangu
Mke wako hujua anaishi wapi miezi 2. Huyo ni mke wako? Aongea kweli.
angalia.
Nimetoka kuongea na huyo unayemwongelea sasa hivi amelazwa huko hospitalini.
Nani wewe?
Ili uamini. Ngoja nikuoneshe picha.
Nani Ami Queen?
Ngoja nikuoneshe.
Ami Queen.
Ah, huyo unayemwongelea.
Amelazwa kwa nini?
Subiri sana anaumwa.
Shemeji yangu anaumwa nini?
Subiri sana anaumwa. Hii hapa nini? Clip eh. Haya, ngoja uone kwamba kama amejaa kwenye simu yangu. Subiri, huyu hapa nani? Huyu hapa nani?
Amekwenda. Amekwenda.
Ah.
Baba, follow.
Umeamini?
Ni tumenyang'anywa shemeji.
Ah, mimi sio kunyang'anya.
Tumenyanga chawa nimenyanga.
Yaani
Sina shemeji tena. Amekwenda ameenda na rizikani jamani. Jamani, uzuri kizuri cha jiuza jamani. Yaani mtu akiwa mzuri ananyang'anya wake za watu ovyo ovyo. Mungu nitakimbilia wangu Casco Boy, nitakimbilia wapi? Hii sura yangu mimi nitaiweka wapi? Chawa nitaiweka wapi mimi? Mwisho wa siku nitaingia chooni tu basi. Sina ujanja tena. Sasa rizikani amenyang'anya mtu wa follow. Ni kweli baba. Haina shida. Mimi sitaki ugomvi na mtu. Lakini nimekuja kuonya uishi. Mara ya kwanza tu nimekuonya, umekupeza utaacha uache.
Kuacha nini?
Awachi.
Kuacha nini?
Awachi kumtongoza.
Kweli mimi wewe nimekwambia namtongoza.
Ni
Nimekwambia yule pale ni shemeji yako. Yaani wewe ishi nalo hilo.
baba.
Casco boy.
Mungu akulinde. Haina shida.
Haina noma. Baridi.
Yetu atazidi tu.
Haina noma.